Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, shalom, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Wewe unayesikiliza na wewe unayetazama, hii ni Promover TV. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufikia mwezi wa tano na kumaliza mwezi wa nne, lakini tunazo salamu nyingi sana za mwezi April, mwezi wa nne 2025. Yapo mambo mengi ambayo Bwana ametutendea, hatuna hila ama hatuna moyo wa kujikunja kuto kumshukuru Mungu, na tunaamini kabisa tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya maisha yako wewe unayetutazama Promover TV. Mungu akubariki, endelee kukubariki, endelee kukuweka, endelee kukupa afya njema wewe na familia yako. Mimi ninaitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo David Robert kuhakikisha picha pamoja na sauti imekaa vizuri ili kukuletea ripoti hii ya mwezi uliopita, mwezi wa nne na huu mwezi wa tano, mambo gani ambayo tutayafanya. Jambo la kwanza pamoja na kumshukuru Mungu ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe channel yetu. Familia imekuwa kubwa kutoka mwezi uliopita, mwezi wa tatu nilivyokuletea ripoti hii, tulikuwa na wanafamilia 182,200 pekee, lakini tumeongezeka si kwa kiwango kikubwa, lakini kwa kiasi tumesogea mpaka kuwa na wanafamilia 184,700. Idadi ya ongezeko la watu 2,000 wamekuwa hapo. Lakini ni kusii pia, kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatazama, endelea kusubscribe channel yetu ili tuendelee kukua na familia iendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumeongezeka kidogo sana, lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Lakini jambo la pili, ripoti ya mwezi uliopita tulikuletea hapa kwa habari ya Promover TV Jenga Makanisa, kampeni ambayo tulikuambia ni endelevu na itaendelea kuendelea mpaka ambapo Kristo atakaporudi. Kwa hiyo mwezi uliopita ripoti yetu ilikuwa mbaya sana ya kujenga makanisa. Kiwango kilikuwa kidogo ukilinganisha na kiwango hiki. Mungu akubariki wewe ambao umenyoosha mkono wako wa shirika kwa ajili ya kujenga makanisa. Jenga Makanisa, tumetembelea maeneo mengi. Tumetembelea Kahama kama unakumbuka, mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Tumeenda kwenye kanisa la mchungaji Yohana Simon ambaye ulimuona na pia nadhani uliona kazi yake na jinsi ambavyo Mungu alimtumia na namna ambavyo kanisa lake, lakini bado anahitaji uhitaji wa kupata eneo. Sasa anatamani apate eneo la kwa ajili ya kanisa ili amjengee Bwana madhabahu pale, kwa sababu alijitoa kwa ajili ya eneo la familia. Lakini pia tulienda kanisa la Baptist Kahama kwa mchungaji Jackson Edward, pia tulienda huko na uliona mambo mengi ambayo tuliyafanya huko kama Promover TV. Pia tulipata nafasi ya kwenda mkoa wa Tabora, Sikonge kule, na kwa mchungaji Joseph Kaveya. Ulipata nafasi ya kutazama, uliweza kuona na mchungaji Joseph Kaveya picha yake na taarifa zile na ziara ya kule mlimani na mtumishi alivyoweza kuongea mambo mengi, lakini pia aligusia kwa habari ya ujenzi wa kanisa lake na tulikuletea ripoti hiyo ya Jenga Makanisa. Lakini tulipata nafasi pia kufikia makanisa mapya matatu. Kanisa la kwanza likiwa mkoani Pwani ambapo tulienda kule na utapata ripoti yake. Lakini pia kuna kanisa la pili lililoko mkoa wa Mbeya na penyewe kuna taarifa yake zaidi zitakuja, utaziona. Tulipata nafasi ya kwenda, bado tunaendelea kukamilisha tu michakato ya kuweza kukuletea matukio ya mkoa wa Pwani pamoja na kule Mbeya, mkoa wa Mbeya, zote zikiwa nchini Tanzania, utaziona hapo. Lakini pia michango bado inahitajika sana kwa ajili ya kujenga makanisa ili tuendelee kujenga makanisa. Kanisa moja ambalo tuna ripoti yake kamili ni kanisa la Ngunga kule Simiyu kule. Tuna taarifa na lipo mchakatoni au mbioni kukamilika. Limebakiza hatua chache tu kupaua pamoja na finishing ili tuweze kulikamilisha hatua hizo, pamoja tuingie kwenye kusakafu pale chini na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo tunahitaji mchango wako wa hali na mali, pamoja na makanisa ya Kahama, yapo mengine ambayo yako kwenye mchakato wa kumalizia. Lakini nikupongeze kwa sababu ya kile ambacho tumekipata katika Jenga Makanisa. Ripoti yetu imekuwa kubwa na kwenye mwezi huu wa Aprili ulioisha, katika mwezi Aprili tumeweza kukusanya shilingi 856,000, na hii ni kiwango kikubwa ambacho kimeweza kupatikana ukilinganisha na mwezi uliopita. Nikwambia kiwango kilikuwa kidogo na hakikuridhisha. Lakini kama unaweza kutoa sadaka yako, unaweza kuchangia kwa ajili ya Jenga Makanisa. Namba zetu ni hizi: 0762841734, 0762841734 ni namba ya kujenga makanisa na Promover TV. Hiyo ni namba yetu ya Jenga Makanisa, unaweza kuitumia hiyo na mchango wako ukatufikia. Lakini pia unaweza ukapiga kama unahitaji kuweka bank ama una tuandikia check, tupigie tu, tutakupa maelekezo. Sadaka yako kiwango chochote tuweze kusupport kazi ya Mungu. Lakini hapa pia tuna taarifa ya kanisa lililopo Kongo kule Goma. Na lenyewe tutakupa taarifa limefikia wapi. Tunaendelea na mchakato huo. Mungu akituwezesha na sadaka zikipatikana, tunatamani kwenda maeneo mengi. Tunatamani Promover sio ya Tanzania, ujenzi wa makanisa sio Tanzania tu. Tunatamani kwenda Kenya, tunatamani kwenda Uganda, tunatamani kwenda, yani tunatamani kujenga makanisa ulimwengu mzima. Hiyo ndio shauku yetu kama Promover TV, lakini pia ni shauku yetu kama watumishi wa Mungu kwamba tunakushirikisha baraka hizi za kujenga makanisa. Shauku yetu sio kujenga makanisa ya Tanzania peke yake, tueleweke hivyo, ni shauku ya kwenda kufikia ulimwengu mzima. Lakini sasa unajua hiki kiwango ambacho kinatolewa ndicho tunachopata nauli ya kutuwezesha kupiga hatua. Unajua Promover TV sasa hivi hatuna magari, magari yetu yamekuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo gari yetu ambayo tulikuwa tukitumia imeharibika, kwa hiyo tunapata kupanda mabasi na kwenda hapa na pale, tunatumia hiki hiki kiwango, tunaenda kwa makanisa tunayawezesha kwa hiki hiki kiwango. Kwa hiyo tunakusihi sana, hii namba kutoka kiwango kile cha chini cha shilingi 200,000 na kadhaa cha mwezi uliopita, mwezi wa tatu, mpaka huu mwezi 800,000, tunatamani hata kiwe milioni 10. Twende maeneo mengi, kuna maeneo mengi sana. Kwa mfano tulipata wasaa wiki hii kwenda kuangalia, kuna eneo kule Mwanza, hapa mkoa wa Mwanza, kuna eneo huko ukitoka Buswelu kwa mbele kule ndani ndani ni parefu sana kule. Kuna makanisa ambapo sasa hivi kipindi cha mvua makanisa hayawezi kuabudu. Yani makavero, yani ndo wameweka tu. Kwa hiyo mvua zikinyesha hawana sehemu ya kuabudia na nini. Kuna vitu vingi tunatamani kuvifanya hivi vyote ili mwili wa Kristo uendelee kutukuzwa, uendelee kuheshimika. Lakini hatuna namna, tunakuja mbele zako, tunakusii, tunaomba. Kwa hiyo kwenye hii namba 0762841734 ni namba ambayo unaweka sadaka yako na Mungu atakubariki sana sana sana. Jambo la tatu ambalo natamani tulieleze hapa ni kuhusu support, wale supporters ambao wanatusupport kama Promover TV. Mungu awabariki, muendelee kuwepo, muendelee kupata uchumi mkubwa kwa ajili ya kutuwezesha. Kwa mwezi uliopita na mpaka kufikia hapa, huu yani mwezi wa 4 uliopita, tumeweza kupokea kiwango ama kiasi cha shilingi 388,000 kwa Kutoka kwa magroup yetu. Kuna group moja la Promover Supporters na hawa ndio ambao wameweza kutusupport. Lakini pia ukishawishika kuweza kutusupport kama Promover TV, nambari zetu ni 0784 074 462, 0784 074 462. Hiyo ni namba ya kwanza ambayo unaweza kutusupport, namba ya Airtel. Kwa Vodacom M-Pesa Tanzania unaweza kutusupport kwa nambari 0766 294 335, 0766 294 335. Hiyo ni namba ambayo unaweza kutusupport kwa sadaka yako na itakuwa ni jambo kubwa na la baraka. Lakini pia tunao namba ya Kenya Safaricom, unaweza kutusupport kwa nambari 0113844735. Na hizi namba zote unaziona hapo zinapita, lakini kwa wewe ambao unasikiliza, namba ya Safaricom unaweza kututafuta na kutusupport kwa ajili ya Promover TV kwa namba 0113844735. Hiyo ni namba ambayo unaweza kutusupport, na majina yaliyosajiliwa katika namba zote ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Hii kwenye supporting hapa kuna mambo mengi sana. Kuna kufanya maintenance, kufanya ukarabati wa vifaa vyetu, kamera tunazotumia, kununua stand, kununua lights, taa, betri za cameras na vitu vingi sana. Ukitusupport tunapata hali ya kuendelea, tunapata nguvu ya kuendelea, tunapata morali ya kuendelea, na mwisho wa siku tunaweza kukuletea vitu vikubwa na vizuri. Tunategemea sana support yako sana sana sana. Unajua, kwa hiyo kujenga makanisa hatugusi hata shilingi zaidi ya kuelekeza kule. Kwa hiyo hii ndio ambayo inafanyika kama matumizi yetu sisi kama Promover TV, kupata hapa kwenda pale, kutoka hapa kwenda pale, lakini kifaa hiki kimeharibika, waya huu umeharibika, chukua nunua mwingine. Hiyo support inatusaidia sana. Kwa hiyo kama unafanya usiache kufanya. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya marafiki kadhaa walioko kule Amerika. Mmoja ambaye ameguswa sana na anataka kufanya mambo makubwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata na wewe pia usifungwe kwa sadaka yako tu ambao unatusupport. Tunaweza kufanya jambo, tuulize, tunao uhitaji mwingi. Piga nambari zetu hizi 0784 074462 au 0766294335. Tupigie, tuulize, jamani mna changamoto gani hapo? Tutakwambia kwenye uwezesho, unatuwezesha na Mungu anakubariki, na inakuwa ni jambo kubwa na la baraka sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka namba hizo sadaka yako na ukatusupport, ikawa ni jambo kubwa na la baraka sana. Ripoti yetu kama Promover TV tunaielekeza sasa katika mwezi huu wa tano, vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya vipo vingi sana, lakini nikupeleke tu kidogo nyuma kuhusiana na vitu ambavyo tulivifanya katika mwezi wa nne. Umeziona shuhuda nyingi zilizofanyika, umeona maeneo mengi ambayo tumeenda Kahama, tumefanya jenga makanisa campaign, lakini pia tumekuletea shuhuda, tumekuletea neno la siku kutokea Kahama, lakini pia tumetoka hapo tumeenda mkoa wa Tabora. Kutoka Kahama Tabora ni mbali, lakini tumefika na tumeweza kukuletea kile kilichokuwa kikiendelea pale. Lakini pia umeweza kusikiliza vitu vingi. Pastor Amiel Katekela alikuwa kule Kigoma, Kabanga kule, umeweza kupata live kutokea kule. Lakini pia Tabora na Dar es Salaam pia shuhuda ziko nyingi. Kwa hiyo tumeweza kwenda maeneo hayo yote na kukuletea kile ambacho Kristo alikusudia wewe ukipate. Umebarikiwa sana kwenye mwezi wa nne na umeweza kupokea vitu vingi vikubwa na vizuri sana ambavyo Mungu ametupa kibali kukusogezea. Vinaweza vikawa vichache, lakini ndivyo ambavyo Mungu amevikusudia. Pengine vilikuwa vingi, lakini tukavichambua, tukavitoa, tukavipunguza ili vile ambavyo vina utukufu wa Mungu vikufikie vizuri na uweze kubarikiwa sana sana sana. Lakini tunatarajia mwezi wa tano kufanya vitu gani? Huu ni mwezi ambao ni wa tano.
Ripoti hii ikikufikia. Tunatarajia kufanya mambo mengi sana, ambapo kutakuwa na mkutano wa Injili ambao siku si nyingi tutakwambia, tutategemea kufanya mkutano kule mkoani Mbeya na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela. Jiandae kwa sadaka yako kwa kutusupport. Hatuna mwaliko wowote katika jiji la Mbeya au mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, lakini tunategemea, tunasikia ndani kupeleka Injili Mbeya. Hatujawahi kufika Mbeya na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela. Sasa tunaenda Mbeya rasmi kwa ajili ya mkutano mahali pale. Eneo ni wapi? Patafanyika wapi? Nini kinatakiwa kufanyika? Tutakuletea hivi karibuni utaratibu mzima wa namna ambavyo tutakwenda kule mkoani Mbeya. Kwa hiyo ujiandae kwa jambo hili mwezi huu wa tano. Lakini pia tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu mwezi Julai, mwezi wa 7 mkoani Mwanza. Tutakuwa hapa. Hizi taarifa zote tutakupatia na tutakufikishia uweze kuzielewa vizuri sana. Mwezi huu wa tano, mwanzoni kabisa hapa, wiki ya kwanza hii ya mwezi wa tano, mwishoni mwa wiki tutakuwa na live, tutakuwa na ziara kule Arusha na mtumishi wa Mungu Mwalimu Glorimina Venance Mpua analo jambo kubwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amempa mzigo mkubwa kwa ajili ya huduma ya watoto. Hii Bwana ni jambo ambalo kama hujapata nafasi ya kuweza kumsupport huyu mtumishi wa Mungu, naomba ufanye wakati wako kwa ajili ya kusupport. Kizazi hiki unachokiona ni, yani kwa mfano ukiniona mimi nimetoka kwenye utoto. Sawa sawa. Stage ya utoto ndio sehemu ambayo unatengeneza maarifa na kumjua Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amepewa mzigo huu mkubwa na mzito sana. Msupport, analo jambo kubwa kwa ajili ya kufanya mkutano na jambo lolote. Endelea kutufuatilia, tutakupatia namba zake za simu na utaweza kusupport. Itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili atakuwa nalo jambo pale Arusha, jijini Arusha, Mwanza, Tanzania. Kutakuwa na jambo kubwa litakalofanyika hapo. Lakini pia tutakuwa tena tunarudi Promover TV, tutakuwa tunarudi mkoa wa Tabora. Huko napo tunayo mambo ambayo yalisalia, tunaenda kuyakamilisha. Kwa hiyo katika mwezi huu wa tano tunatamani sana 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 utusupport kwa kiwango kikubwa, maana tunayo mambo mengi makubwa ambayo tunakusudia kukuletea. Kwa hiyo tunayo hiyo mkoa wa Tabora, lakini pia tuna ziara ya Dodoma mwezi huu wa tano, tutakuwa kule Dodoma. Lakini pia mwezi huu wa tano tutakuwa kule mkoa wa Kagera, tutakuwa huko, kuna jambo ambalo tutaenda kufanya huko mkoa wa Kagera, tutakuwa Singida. Lakini mwezi huu wa tano tunatarajia kuwa kule nchini Malawi. Hivi vitu vyote, ziara hizi zote zinafanyika ndani ya huu mwezi wa tano. Maandalizi ya vipindi vipya bado yanaendelea, vipindi vya maombi vitakuja, vipindi vya mijadala vitakuja, lakini pia matukio pamoja na vipindi vya msaada. Nilikugusia mwezi uliopita kwamba tunatarajia kuwa na vipindi vya msaada. Tunatarajia kufanya jambo kwa ajili ya watu ambao wanahitaji msaada wa kiroho, lakini pia wa kimwili. Kuna watu ambao wako mahospitalini hawana msaada kabisa, hawana ndugu, hawana jamaa, hawajui watakula vipi, hawajui kupata vipi dawa na vitu vingine. Hivi vyote tunavileta kwako, sio kwamba tuna moyo sana wa kufanya, hapana. Mungu ametusababisha kuwa hapa kwenye hii platform ya Promover. Hebu tufanye kwa pamoja. Sisi hatuchukui utukufu wa Mungu, wala wewe hauchukui utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunajikusanya kwa pamoja, tunafanya kwa pamoja, tunabarikiwa kwa pamoja. Mimi unajua, mimi naweza nikawa najua natangaza hapa na kuletea hii habari. Wewe unayo fedha, mwingine anayo maombi, mwingine anayo kwa mkono wa shirika. Tukiwa kwa pamoja, kwa kuungana, tunafanya mambo makubwa na yanakuwa ni ya baraka kubwa kubwa na zisizo za kawaida. Kwa hiyo acha tujiandae katika haya yote, lakini hii ni ripoti ambayo tumekufikishia kwako kama Promover TV. Salamu za mwezi wetu wa tano, huu mwezi ambao ni mwezi wa neema kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kuwa pamoja katika familia yetu, kutusupport kama Promover TV tuweze kufika sehemu kubwa, na litakuwa ni jambo kubwa la baraka sana. Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishe sana, Mungu akufanyie kila neema yake kwa makusudi yake, na hilo ni jambo kubwa na la baraka sana. Acha tumshukuru Mungu. Mtakatifu uketie mahali pa juu sana, asante kwa neema hii, asante kwa ajili ya ukuu huu ambao umetufanyia. Asante kwa ajili ya mwezi huu mpya, mwezi wa 5 Mei. Bwana utakuwa pamoja nasi, usituache, usitupungukie, neema yako iwe kubwa. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Asante kwa ajili ya wanaotoa sapoti kwa ajili ya kutuwezesha kama Promover TV. Asante kwa ajili ya wanaojenga makanisa kwa fedha zao Bwana kupitia kwetu. Baba, libarikiwe jina lako, wazidishe mfalme wa wafalme. Hata wengine ambao Bwana wanatamani kufanya, wape moyo wa wepesi wa kushindana katika nafsi zao, kunyima ama kutoa kwa ajili yako. Baba, wape ushindi wa kukutolea wewe. Ninalitukuza jina lako Mfalme Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninakutukuza. Asante kwa ajili yao Bwana, usiwapungukie, ukawajaze zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lako Kristo. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa sababu wewe unaweza. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika utatu huo Bwana tunalisifu jina lako. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.